Katika shule ya Nansole iliyopo kata ya Bukindo wilaya ya Ukerewe umefanyika mkutano wa hadhara ambapo mbunge wa Ukerewe Mheshimiwa Joseph Mkundi amekutana na kuongea na wananchi wa kata hiyo, akiwataka wananchi wa kata hiyo kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi anayoendelea kuyafanya wilayani humo. Aidha, Mheshimiwa Mkundi amesema kuwa anatambua wilaya ya Ukerewe ina shida kubwa ya chakula, hivyo amewataka wananchi wilayani humo kulima ili kupata chakula cha kutosha kitakachowasaidia kuondokana na changamoto hiyo.
Tuendelee kumpa sapoti Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo mengi ameyafanya kwa ajili ya eneo letu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatambua Ukerewe tuna shida kubwa ya chakula. Ukerewe kwa ujumla wake tuna hekta sidhani kama zinazidi hekta 104,000. Na hizo hekta 1,104,000 ni zile zilizo katika uwezekano wa kufanya kilimo. Sasa mahitaji yetu ya chakula Ukerewe kwa ujumla wake tunahitaji karibu tani 150,000 kama sikosei. Lakini katika tani 150,000 na kitu, uwezo wetu wa kuzalisha hauzidi tani 110,000. Kwa hiyo utajikuta kwamba kila mwaka tuna upungufu wa chakula. Kila mwaka tuna upungufu wa chakula. Ndio jambo lililopelekea mpaka mwaka juzi nikaomba msaada wa mahindi. Serikali ikatupatia tani 300 za mahindi kwa ajili ya kupunguza tatizo tulilokuwa nalo. Lakini chakula cha kuomba, ndugu zangu, hakiwezi kutukitiri kwa muda mrefu. Ni lazima tuwe na njia mbadala wa kutumia maeneo tulionayo, na ndio maana muda wote bungeni nimekuwa ninaiomba serikali tusaidie ili eneo letu dogo tulionalo hili tulitumie kitaalamu, lakini kwa ufanisi. Tuna bonde kwa mfano bonde la Bugorora, tuna bonde kwa mfano la Igongo, tuna bonde kwa mfano la Yangara pale, ili tukiyatumia kufanya kilimo cha umwagiliaji tunaweza kuongeza uzalishaji wa chakula, tukaweza kuondokana na upungufu tulionao wa chakula. Sasa wakati tukiendelea na jitihada hizi, niwaombe sana, chakula tunachovuna sasa hivi, mvua zimenyesha, tumelima mazao. Mazao haya tuliyoyalima tukivuna tuyatumie kwa uangalifu. Bahati mbaya sana watu wengi baada ya kuvuna wanakimbilia kuuza chakula, wanasahau kama wana familia na familia zinahitaji chakula. Mwisho wa siku, baada ya kuuza tunakuwa na upungufu wa chakula, alafu tunaanza kulalamika na kuilaumu serikali. Kwa hiyo niwaombe sana, kwa wale tuliolima, tukivuna chakula hicho basi tukitumie kwa uangalifu ili kiweze kutusaidia kuendana na mazingira tulionayo.
Naye diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Grigol Kalala ameeleza jitihada kubwa zilizofanyika katika sekta ya miundombinu ya barabara, maji, umeme pamoja na afya ikiwa ni hatua za kuleta maendeleo wilayani humo.
Lakini kipekee sana tunao TARURA ambao wanahudumia barabara zetu, kwa sasa zina changamoto, lakini wamezibeba, wameziweka katika bajeti zao. Barabara ya kutoka Bulamba kwenda Msozi kwenye bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja TARURA wameiweka. Barabara yetu inayotoka Bukindo kwenda Kabunguli mpaka Murutunguru imewekwa kwenye bajeti, na hiki kipande cha kutoka Bulamba kwenda Bitale tayari kina mkandarasi ambacho kinahudumiwa na wakala wa barabara wa mkoa wa TANROADS. Lakini vile vile barabara yetu ambayo inatoka Nansole kwenda Msozi ilipata uharibifu kwa kutumia halaiki ya kikao hiki. Nimshukuru sana meneja wa TARURA na mnifikishie salamu, na kipekee sana nikushukuru wewe injinia. Tumehangaika wote, umenitafutia chochote kwa dharura hiyo. Sasa wanaboresha kile kipande cha barabara inayotoka Nansole kwenda Msozi, na mwisho mawasiliano ya wananchi wa kata ya Bukindo yaweze kuendelea. Nansole oye! Lakini kipekee sana Mheshimiwa Mbunge, ipo miradi mingi ambayo inatiririka kwa maana ya fedha. Tunapozungumza kivuko cha kutoka Bukondo kwenda Bwiro kiko hatua za mwisho, ni kwa jitihada za watumishi wako, kwa maana ya kwamba tunaondoa adha ile. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kipekee sana katika kata hii tunao ujenzi sasa ambao unatarajia kuanza muda sio mrefu wa kujenga hospitali ya rufaa katika kijiji chetu cha Bulamba, takriban bilioni 4 za kuanzia, na umeshughulika sasa, ziko tayari kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Bulamba oye!